Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu tena Joy Gospel Television. Leo tunaanza kipindi kipya ambacho ni Bible study. Kwa kweli Bible study kwa Kiswahili ningesema simply ni wakati wa kujifunza maneno ya Mungu, ni wakati wa kujifunza Biblia, lakini katika namna ya kulichimbua neno la Mungu. Kwa hiyo tutakwenda ndani kidogo na kuyaangalia maandiko. Tutakuwa na mfululizo wa masomo, inapoisha linakuja somo lingine. Leo tunaanza somo very, very, very important, somo muhimu sana ambalo baadaye at the end nitakuja na kitabu kutoka kwenye ili somo. Tukimaliza mfululizo huu, kuna kitabu ambacho tayari nilishakiandika, lakini tu tuna sasa hivi ninakifanyia editing kwa maana ya kuongeza vitu fulani, kuweka nyama mahali fulani ambapo niona palipungua, ili kiweze kikija sasa kije na uzito ule mkubwa unaostahili. Kwa hiyo hilo somo ambalo ninalianza leo linaitwa Hesabu ya Mafanikio, Mtazamo wa Kibiblia. Hesabu ya Mafanikio, Mtazamo wa Kibiblia. Jiandae, tutakapomaliza series hii, nadhani ambayo inaweza ikachukua labda mwezi mzima, tutakuwa na hicho kitabu na tutakutumia mahali unapohitaji kwa gharama nafuu sana. Hesabu ya Mafanikio, Mtazamo wa Kibiblia. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tazama sana wakati huu tunakuja mbele zako kwa unyenyekevu mkubwa, tunapokwenda kujifunza maneno yako. Roho Mtakatifu ukatusaidie ili tuweze kuyaelewa, tuweze kuyaamini na kuyatendea kazi, yakalete mabadiliko yanayokusudiwa kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Amen, amen. Kwa wale waliosoma hesabu, nafikiri mtakumbuka kuna kitu kinaitwa formula. Ili upate jibu sahihi la hesabu, hesabu nyingi kwa kweli ilikuwa ni lazima ujue formula. Kwa mfano, ukipewa duara ukaambiwa tafuta eneo la hiyo duara, naamini mwalimu atakupa hiyo radius. Radius ni kwa Kiswahili kipenyo, ule mstari unaokata katikati ya duara. Na kama nakumbuka vizuri hesabu yangu, formula yake ilikuwa ni pi r squared, pi r squared. Au kwa Kiswahili tulikuwa tunasema pi mara nusu kipenyo mara nusu kipenyo, unapata eneo pi r squared, pi ambayo ni 22 chini ya 7. Hivi ni 7 chini ya 22, no, 22 chini ya 7 mara nusu kipenyo mara nusu kipenyo, unapata hilo eneo la duara. Labda kama ni eneo la mstatili, kama nakumbuka vizuri formula yake ilikuwa ni urefu mara upana. Unaona, urefu mara upana unapata hilo eneo. Kwa hiyo kama hujui formula kwenye hesabu, I'm telling you, huwezi kupata majibu sahihi. Na ndio maana sisi wengine tulipenda sana hesabu kuliko masomo mengine, kwa sababu ilikuwa ni issue tu ya kujua formula, halafu ninakuwa na uhakika na jibu ninalo lipata. Sasa kama ambavyo hesabu ina formula ili upate jibu sahihi, maisha nayo yana formula. Na ndio maana kuna watu wengine wamefanikiwa kwenye maisha kwa sababu wameelewa formula ya kufanikiwa katika maisha ni nini, na tupo ambao bado tuna struggle. Inawezekana sababu mojawapo, nasema inawezekana ni sababu mojawapo, kwa sababu ziko factors nyingi, lakini mimi nasema sababu mojawapo inawezekana ikawa ni kuto kuijua formula. Sasa moja kati ya formula ambayo mimi ninaiamini kwa sisi sasa Wakristo tuliookoka, ili tufanikiwe, kwangu mimi nimesema mafanikio is equal to upande wa Mungu plus jitihada za mwanadamu. Naomba nirudie, yani ili uweze kufanikiwa lazima Mungu ahusike kwa upande wake, lakini plus upande ule ambao wewe mwanadamu au mimi mwanadamu natakiwa ni husike.
Na ndio maana ninakuja na hiki kitabu ambacho kinasema Hesabu ya Mafanikio, Mtazamo wa Kibiblia. Na kwenye kitabu hicho tutakwenda kuzifunua siri za mafanikio kwa kujibu maswali ya msingi kama vile, je, kwa mfano ahadi za Mungu. Maana Mungu ameahidi tutabarikiwa. Mungu ameahidi ya kwamba tutainuliwa. Mungu ameahidi ya kwamba hatutakuwa mikia bali tutakuwa vichwa. Mungu ameahidi kuwasambaratisha maadui zetu watakaokuja kwa njia moja. Yaani kwenye Bible kuna ahadi nyingi sana ambazo Mungu ameziahidi. Je, swali sasa ambalo tutakuwa tunalijibu tutakapokuwa tunaendelea katika mfululizo wa masomo haya na baadaye kitabu nitakachokuwa nimekitoa ni je, ahadi za Mungu zinaondoa nafasi yetu kuwajibika na kuweka mipango yetu ya maendeleo? Kwa sababu ipo confusion ya yetu baadhi yetu watu wa Mungu ya kwamba tunaamini kwa sababu zipo ahadi za Mungu tunaweza tukaziclaim, tukazidai kwa njia ya maombi, kufunga na kadhalika, na hizo ahadi zikatokea. Maana ni zetu tayari, lakini kuzishika mkononi. Je, ni tayari tumekuwa vichwa kweli kweli? Sio ziko ahadi ya kwamba hamtakopa bali mtakopesha mataifa. Je, tumeshashika hiyo ahadi? You see? Na tunaipataje? Je, hizo ahadi zinaondoa wajibu wetu? Unaona? Lakini pengine swali la pili ambalo tutakuwa tunalijibu, je, ishara na miujiza, kufunga, kuomba na upako mbalimbali ambao unaelezwa siku hizi, una nafasi gani katika mafanikio ya maisha yangu? Una nafasi gani katika mafanikio? Ishara na miujiza, nabii tunazotabiriwa na watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana watumishi wanaotutia moyo na kutuambia kwamba ninaona unajenga nyumba Masaki. Unaona, ingawa wakati mwingine Masaki kumejaa, sijui utajenga eneo gani. Unaona, yani ni vizuri sana unaposikia zile nabii, you feel good. Lakini je, zina nafasi gani katika maisha yetu na ishu kubwa ya mafanikio? Pengine swali lingine ambalo wengi tumekuwa tukiuliza, mbona tumewekewa mikono sana na tumepanda mbegu sana, lakini mbona hatuoni matokeo? Unaona, yaani tumepanda, tumewekewa mikono, tumekwenda hapa, tumekwenda pale, tumechukua maji ya baraka pale, tumekanyaga mafuta pale, tumefanya hivi pale, lakini at the end mbona baadhi yetu hatujafanikiwa? Unaona, nitakuwa ninajaribu kujibu maswali haya kwa neema ya Mungu ambayo amenipa. Sasa ukisoma kitabu cha Yoshua sura ile ya 3 mstari wa 18 hadi 16, maneno ya Mungu yanasema hivi: hata ikawa watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliochukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Ndipo mstari wa 16, hayo maji yaliposhuka kutoka juu yakasimama, yakainuka yakawa chungu mbali sana huko Adamu, mji ule ulio karibu na Sarethani, na maji yale yaliyoteremkia bahari ya Araba, yaani bahari ya chumvi, yakatindika kabisa, watu wakavuka kuikabili Yordani. Sasa leo katika hii somo la kwanza nataka nizungumzie juu ya safari ya mafanikio huanza na shauku. Kama unaandika, iwe ni kwenye moyo wako au ni kwenye daftari au kwenye ufahamu wako, nataka ufahamu ya kwamba ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe na shauku, passion, desire, hamu. Ni muhimu sana. Au unaweza ukaita ndoto, a dream. Ni muhimu sana kwa kila mmoja wetu kuwa na ndoto zake mwenyewe kuhusu maisha yake ya kawaida, ya kiroho na hata maisha ya kiutumishi kwa wale ambao Mungu ametuita tunamtumikia, iwe ni full time au ni part time. Sasa nimewahi kusema mahali fulani na naomba nirudie hapa. Hasara tatu kubwa za kukosa kuwa na Ndoto, maono, vision yako wewe binafsi kuhusu maisha yako. Hatari ya kwanza ni kwamba maisha yanaweza yakawa kama yale ya bendera fuata upepo, kwa sababu kama sina direction, sina mwelekeo, maana yake ni kwamba kila upepo unapokwenda unanichukua. Leo mashariki, kesho magharibi, kesho kutwa kaskazini, mtondogoo kusini. Kiufupi, katika lugha ya kawaida tunaweza tukasema ya kwamba unakuwa mtu ambaye huna msimamo. You don't have a stand. Huna msimamo. Mtu akikwambia twende huku sawa, twende huku sawa, tufanye hili sawa, tujaribu na hili sawa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ya kwamba kama huna focus, huna malengo thabiti, unaweza ukawa ni mtu ambaye unapoteza muda mwingi sana katika kujaribu hili, kujaribu lile, kujaribu na lile na lile na lile na kadhalika. Kwa hiyo kimsingi unakosa msimamo. Lakini hatari ya pili, kama huna ndoto yako mwenyewe, niliwahi kusema hatari ya pili ni kujikuta unatumiwa na watu kutimiza ndoto zao. Yaani watu wanaweza wakakutumia wewe kutimiza ndoto zao kama huna ndoto yako wewe mwenyewe. Unaona? Yani you will be manipulated. People will use you for their benefit. Wanaweza wakakutumia wewe kwa faida yao bila kujali wewe maslahi yako. Unaona? Sizungumzii kwamba hatupaswi kuwa na shared goal. Yani kuna wakati mnakuwa na malengo yale ya pamoja ya iwe ya familia, iwe ni ya taasisi, iwe ni mnakuwa na ile shared goals. Lakini katika kila shared goals hakikisha ya kwamba je, mimi inanisaidia nini katika malengo yangu binafsi katika hili ninalolifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, hata hizi timu za mpira hususan sasa hivi, unaona timu inakuwa na lengo la kuchukua ubingwa kwa mfano. Unaona, Yanga imechukua ubingwa mwaka huu, ikachukua na kombe la Azam na kadhalika, lakini as a team ilikuwa ina malengo na imefanikiwa, lakini kuna individuals, wachezaji wale ambao wamesaidia hayo malengo kutimia. Nadhani hao wachezaji nao kila hatua walikuwa wanajiuliza katika haya malengo makuu ya timu yetu kuchukua ubingwa na kadhalika kadhalika. Je, mimi kama mimi malengo yangu, ndoto zangu ni zipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoto zangu ni zipi na je zinatimiaje? Kwa hiyo unaona kuna baadhi ya wachezaji licha ya kwamba timu imeshinda, lakini ndoto zao binafsi na wenyewe zimetimia. Wengine wamechukuliwa kwenye timu kubwa, kwa maana hiyo basi posho na mishahara yao imepanda na kadhalika na kadhalika. Lakini jambo la tatu, kama huna malengo yako binafsi au ndoto zako binafsi, huwezi kuwa na mikakati. Mikakati ni nini? Ni yale mambo ambayo tunayafanya ili ndoto iweze kutimia. Sasa huwezi kuwa na mkakati wa kwenda Dar es Salaam kama hujapanga kwenda Dar es Salaam. Unaona? Kwa sababu mkakati ni njia ya kufikia ile ndoto yako. Ni mambo ambayo unatakiwa kuyafanya ili ndoto yako iweze kutimia. Huwezi kuwa tu na malengo na ndoto za kufanikiwa jambo fulani kama huna hiyo mikakati ya namna ya jinsi ya kufanikiwa hiyo mikakati. Kama una ndoto ya kuoa, wewe ni kijana unataka umemwona binti, lazima uwe na mikakati ya namna ya kumapproach kwa utaratibu uliopo wa kijamii, utaratibu wa kikanisa na kadhalika, na baadaye pengine uwe na mahali na nini. Unaona, hiyo sasa ni mikakati ya kutimiza ile ndoto yako ya lile jambo ambalo unatamani lingetokea katika maisha. Kwa hiyo hatua ya kwanza ya msingi katika safari ya kuelekea kwenye mafanikio katika nyanja yoyote ya maisha lazima ianze na ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika sehemu hii ya kwanza nataka kuongea na mtu ambaye yuko tayari kuwa na ndoto. Yaani ndoto za kuvuka kutoka mahali ulipo kwenda ng'ambo ya pili. Sizungumzi na watu ambao ama wamekata tamaa kabisa ya kwenda mbali zaidi ya hapo walipofikia, au wameridhika kwamba mimi hapa bwana nilipofikia inatosha. Unaona, nazungumza na watu ambao wana shauku ya kwenda mbele, ya kwenda mbali kutoka hapo walipo waende mbali zaidi. Sasa katika andiko tulilolisoma tunamwona Yoshua anajaribu kufanya kile ambacho mtangulizi wake Musa alishindwa kukifanya. Kitu gani? Kuwaongoza wana wa Israeli kutoka jangwani wavuke mto Yordan waingie kwenye nchi ya ahadi. Na kama utakumbuka vizuri, Musa alianza kwa kuwatuma wapelelezi 12 ili kwenda kuipeleleza ile nchi. Na wapelelezi wale waliporudi, ukisoma utaona ya kwamba wengine waliwavunja moyo wenzao, wakasema hatuwezi, wale 10, lakini wawili walijaribu kuwatia moyo. Sasa mara hii Yoshua anatuma wapelelezi, lakini hatumi wapelelezi 12 kama ambavyo Musa alifanya. Anatuma wapelelezi wawili. Kwa nini anatuma wapelelezi wawili? Kwa sababu pengine anakumbuka kilichotokea wakati Musa ametuma wapelelezi 12. Kumbuka Yoshua alikuwa ni miongoni mwa wale wapelelezi 12, yeye na Caleb. Wametajwa majina kwa majina wawili tu, wale wengine wanaitwa tu 10. Kumbuka ya kwamba ukifanya jambo la imani, mbingu inaweka kumbukumbu. Sasa wao wengine walitajwa tu wapelelezi 10, waliwavunja moyo wengine, lakini hawa wapelelezi wawili ambao walijaribu kuwatia moyo watu walimwamini Mungu. Biblia inawataja kumbukumbu yao Yoshua na Kalebu. Unaona? Kwa sababu waliporudi waligawanyikana. Kwa upande mmoja wapo ambao wote walikubaliana ya kwamba ile nchi ni nzuri. Kama utaenda kusoma Hesabu sura ya 13 mstari wa 25 hadi 27, Biblia inasema wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Mstari wa 26 unasema hivi, wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadesh. Wakawaletea habari wao na mkutano yote, wakawaonyesha matunda ya, waliwaonyesha hata matunda ya nchi. Mstari wa 27, wakawaambia wakasema, tulifika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hayo ndiyo matunda yake. Kwa hiyo Yoshua ana kumbukumbu hiyo ya watu 12 wametumwa. Wote walikubaliana kwamba nchi ile ni nzuri. Wote walikubaliana ya kwamba ina matunda mazuri. Na in fact walileta hata sample ya matunda kutoka kwenye nchi ile. Lakini kuna upande walitofautiana. Ukisoma sura hiyo 13 mstari wa 30, Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukatamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Unaona, Yoshua anatajwa jina lake. Ukifanya jambo la imani, Mungu anaweka kumbukumbu yako. Kwa sababu ni nini? Kwa nini Mungu anaheshimu sana watu wenye imani? Kwa sababu imani ni tendo la kumheshimu Mungu. Ni tendo la kumwamini. Ndio maana kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 11 nzima inatengwa kwa ajili tu ya kuwa recognize, kwa ajili ya kuwatambua mashujaa wa imani. Tunaambiwa kwa imani huyu alifanya hivi, kwa imani huyu alifanya hivi, kwa imani Musa alifanya hivi, kwa imani. Ukienda kusoma hiyo sura ya 11 ni Mungu anaitenga sura nzima kuwaheshimu watu ambao walifanya matendo ya imani kwenye Agano la Kale na Biblia ikataja kumbuka. Kwa hiyo unaona Kalebu akawatuliza watu. Mstari wa 32, wakawaletea wanaweza habari mbaya wale wengine 10. Unaona, wakisema ya kwamba tuliona watu warefu mno, kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, na ndivyo walivyotuona sisi. Unaona, kutokuamini ni jambo lisilomfurahisha Mungu kabisa. Kwa sababu moyo wa kutokuamini ni moyo unaomuhudhunisha Mungu. Mungu hafurahii tunapokuwa na moyo wa kutokuamini. Kwa nini? Kwa sababu kutokuamini ni kumuonea shaka Mungu, ni kusema sijui kama kweli Mungu anaweza akafanya. Ni kusema sijui kama hili ambalo Mungu amelisema kweli alikuwa serious, anaweza akalifanya. Kwa hiyo Mungu hafurahi tunaposahau jambo kubwa alilofanya jana kwa ajili ya mashaka ya tatizo dogo la sasa. Naomba nisikize vizuri. Mungu huwa anajisikia vibaya pale ambapo Tunamwonea mashaka leo kwa ajili ya tatizo dogo la leo, wakati jana alitushindia tatizo kubwa sana. Yaani Mungu anahuzunika pale ambapo tunakuwa na shida, tuna mashaka na kuvuka Jordan, wakati ambapo alituvusha bahari ya Shamu. Unaona? Alitutoa kwenye jambo kubwa kuliko tulilo nalo sasa. Kwa hiyo nataka kukutia moyo kwamba inawezekana unapitia Jordan, usahau ya kwamba kuna siku Mungu alikuvusha bahari ya Shamu. Kuna siku Mungu alimzamisha Farao na jeshi lake. Na kwa sababu hiyo tunaona Mungu anawaambia kwenye Hesabu sura ya 14 mstari wa 30, hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo nilinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa, haleluya, Kalebu mwana wa Yefune na Yeshua mwana wa Nuni. You see, Mungu anawaheshimu hawa watu wawili, si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu walithubutu kumwamini Mungu. Walisema ya kwamba Mungu ametupa hii nchi, Mungu hawezi kusema uongo. Ni kweli haya majamaa ni marefu, lakini Mungu ni mrefu kuliko wao. Ni kweli haya majamaa yanaonekana yana nguvu, lakini yuko Mungu mkuu kuliko wao. Ni kweli sisi tunaonekana si lolote si chochote mbele yao, lakini tukiwa na Mungu sisi ni zaidi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaheshimu watu ambao wanathubutu kumwamini Mungu na majina yao. Sasa unaona miaka 40 baadaye Yoshua akiwa na kizazi kipya. Kumbuka kizazi kingine chochote kilipotelea jangwani. Yoshua sasa anajaribu kufanya lile ambalo Musa alishindwa kufanya. Anakumbuka kila kilichotokea na hataki kukosea, kwa sababu unajua watu wenye akili hujifunza kutoka kwenye makosa ya wengine. Pengine aliliona kosa la Musa kutuma watu 12. Demokrasia, watu wengi watoke kila kabila, kuwe na uwakilishi na kadhalika na kadhalika. Yeye anaamua tu kutuma watu wawili wawili peke yake, kwa sababu wakati mwingine unajua vision, maono wakati fulani huwa inaanza na watu wachache. Kana watu wengi, kuna hekima pale, busara pale, mawazo pale pale, haiwezekani pale, oh, mashaka pale, wasiwasi. Kwa hiyo watu wachache mara nyingi wakati fulani huwa wakikaa wakaamua, baadaye watu wengine watakuja kuelewa kwamba oh yes, kumbe hili jambo. Ndio maana Yoshua sura ya 2 mstari wa kwanza tunaambia hivi, Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutoka Shitimu kwa siri ili kupeleleza, akawaambia, enendeni mkaitazame nchi hii na Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani kwa kahaba mmoja, jina lake aliitwa Rahabu, wakalala huko. Sasa unajua jambo ambalo limenivutia mimi nilipokuwa ninasoma, kumbuka ninapoandaa, na nadhani hii ni watumishi wetu, tunapoandaa masomo huwa tunasoma Biblia tena na tena tena. Yaani jambo ambalo mimi lilinigusa ni lile ambalo Roho alinionyesha ya kwamba unajua kwa miaka 40 wana wa Israeli walikuwa jangwani wakiogopa kuingia katika nchi ya ahadi. Lakini wakati huo huo kwa miaka hiyo 40 watu wa nchi ile walikuwa wanatetemeka ya kwamba hivi Wayahudi watakuja lini. Naomba nirudie. Kwa miaka 40 wanatetemeka, tutaingiaje kwenye nchi? Kwa sababu ya maneno ya watu 10 waliowaambia sisi tulionekana kama mapanzi, tulikutana na majitu manefili. Kwa hiyo wakakaa jangwani, they are dying bila kurithi ahadi ya Mungu. Wanatetemeka, wanaogopa, wanawaogopa watu ambao na wenyewe nao wanawaogopa kwa miaka 40. Wanasema Wayahudi wakija hapa tumekwisha, tumesikia habari zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Yoshua sura ya 2 mstari wa 8, tena kabla hawajalala akaendea juu darini, akawaambia huyo kahaba, kumbuka aliwaficha wale darini, baadaye akaja darini akawaambia wale wanaume, mimi najua ya kuwa Bwana amewapa ninyi nchi hii, na ya kuwa hofu imetuingia mbele yenu, na ya kuwa wenyeji wote wa nchi wanayeyuka mbele yenu. Sikiliza mstari wa 10, maana tumesikia jinsi Bwana alivyokausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Amori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mlipowaangamiza kabisa. Na mara tuliposikia hayo, mioyo yetu iliyeyuka. Mstari wa 11, wala haukusalia ujasiri wowote katika mtu awaye yote kwa sababu yenu, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu katika mbingu juu na katika nchi hii.
Mstari wa 24, sikiliza, anasema wakamwambia Yoshua, hakika Bwana ameitia nchi yote katika mikono yetu, tena zaidi ya hayo wenyeji wa nchi wanayeyuka mbele zetu. Yoshua sasa akapata ujasiri. Waliporudi wapelelezi wanamwambia Yoshua, mstari ule wa 24, akamwambia hivi, hakika Bwana ameitia nchi yote katika mikono yetu, tena zaidi ya hayo wenyeji wa nchi yote wanayeyuka mbele zetu. What does it mean? Ina maana gani? Kwa miaka 40, naomba nirudie, wanaogopa kuikabili nchi ile ambayo Mungu aliwapa. Lakini watu wa nchi ile kwa miaka 40 walikuwa wanajua siku yote Wayahudi wakija watatushinda, kwa sababu wana Mungu mkuu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza. Kwa hiyo unaona Yoshua na maafisa yake walipopata taarifa wakatiwa moyo. Na ndio maana mimi niko hapa kukutia moyo, siko hapa kwa jambo lingine lolote. Niko hapa kukutia moyo. Niko hapa, yani Mungu amenipa msukumo mkubwa. Inawezekana uko jangwani kwa muda mrefu. Inawezekana umekaa katika ugumu kwa muda mrefu na unafikiria ya kwamba hivi itakuwaje? Kila tunaposherehekea mwaka mpya hali ni ile ile, maisha ni yale yale, vitu ni vile vile. Nitaendelea kuishi maisha haya ya kubangaiza mpaka lini? Inawezekana ni mtumishi wa Mungu mwenzangu, unapoiangalia huduma yako unasema mbona ni kama vile nimekwama, mbona ni kama vile haikui. Nataka nikutie moyo. Bwana Yesu asifiwe sana, ya kwamba ile nchi ambayo unaiota kwenda, watu wa nchi hiyo wanatetemeka kwa sababu wanamjua Mungu wako. Mapepo, mashetani, majini, nguvu za giza zinatetemeka wanapolisikia jina la Yesu Kristo, jina ambalo wewe unaliamini. Kwa hiyo niko hapa kukutia moyo kwamba tuvuke kwenda ng'ambo ya pili. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mimi kila siku huwa najiambia, pamoja na umri wangu umeenda sana, huwa najiambia hivi, madhali bado ninaishi, ninayo fursa ya kuleta tofauti katika maisha yangu. Inawezekana nilikosea jana, inawezekana nilikosea juzi, lakini naweza nikaleta tofauti leo na kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokwisha kuhamasika kuwa ni wakati wa kuondoka na kuvuka mto Yordani kwenda ng'ambo ya mto, ndipo tumesoma andiko la msingi. Baada ya kuhamasika tumesoma andiko la msingi hata Yoshua 3:14, hata ikawa watu walipotoka katika hema zao. Unajua walitoka kwenye hema zao ili kuvuka Yordani, makuhani waliochukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Viongozi siku zote wanatakiwa kuonyesha njia. Basi hao waliolichukua hilo sanduku walipofika Yordani, na nyayo za makuhani waliolichukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordani hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno, ndipo hayo maji yaliyoshuka kutoka juu yakasimama yakainuka. What happened kwenye bahari ya Shamu ikatokea tena kwenye mto Yordani. Kile ambacho Mungu alifanya kwenye mto, kwenye bahari ya Shamu atakifanya tena. Tunajifunza nini katika kisa hiki cha wana wa Israeli kuvuka mto na kuingia nchi ya ahadi? Jambo la kwanza, this is very important. Huwezi kuvuka ng'ambo kama huna ndoto ya huko ng'ambo, kama huna taswira, huna picha. Taswira ni picha ile ya kwenye ufahamu, kwenye akili ya kule ambako unataka kwenda. Unajua kuna wakati najiuliza kwa nini Musa anatuma wapelelezi? Kwa nini Yoshua anatuma wapelelezi? Ingawa Mungu alikisha kuwaambia ya kwamba nchi ile ina mazao, ina asali, ni nchi yenye rutuba, ina maziwa na kadhalika na kadhalika. Kwa nini sasa tena Musa anatuma wapelelezi? Kwa nini tena Yoshua anatuma wapelelezi? Ninaamini ni kwa sababu Mungu alisema maneno haya kitambo sana, na kutokana na mambo walioyapitia, kuna uwezekano mkubwa sana hiyo ndoto iliondoka kwenye kichwa chao, iliondoka kwenye ufahamu wao. Mungu amini, Yoshua ni kama anawaambia watu tunahitaji kuwa na ndoto tena ya kwenda ng'ambo. Kwa sababu ilikuwa ni lazima watu walichukua lile kusudi la Mungu liwe lao. Mungu huwa anatamka tu ya kwamba nimekupa kumiliki, and then wewe unachukua hiyo miliki unaifanya yako, unaipossess. Kuna tofauti ya Mungu kupromise na kuna tofauti ya kupossess. Kuna tofauti ya Mungu kutamka hiyo ahadi na kuna tofauti ya wewe kuimiliki hiyo ahadi. Tutakuja kuona ya kwamba kumiliki ni mchakato, ni hatua, si swala la kusema tu ya kwamba mimi sasa ni kichwa, Mimi sasa ni kichwa. Huwezi tu kuwa kichwa kwa kusema mimi ni kichwa. Sio swala la kusema tu sasa mimi madeni yameisha. Unakwenda kwenye maombi ya kucancel madeni. I'm telling you, una cancel, kesho unaona mtu anakuja kudai tena. Si swala la kwamba mimi sitadaiwa sasa, nitakopesha. Kuna process, kuna mchakato wa kumiliki hiyo ahadi ya Mungu iwe halisia. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima waondoke katika dhana kwamba Mungu amesema atatuingiza katika nchi ya ahadi, na wafikie mahali pa kusema sio tu ni kusudi la Mungu tufanikiwe, bali ni kusudi letu pia. Jamani, amina watu wa Bwana. Mtu mmoja leo akisema unaweza ukamchukua ng'ombe ukamleta kwenye maji, lakini huwezi kumlazimisha kunywa. Kwa hiyo una possess hiyo ahadi ya Mungu inakuwa yako, and then unaanza kuichakata na kuchukua hatua, kwa sababu tumesema hivi, mafanikio is equal to upande wa Mungu na upande wa mwanadamu. Hata katika hizo ahadi za Mungu, I'm telling you, Mungu anamwambia Ibrahim ya kwamba utakuwa baba wa mataifa. Anamwambia Ibrahim ya kwamba nimekupa hiyo nchi, lakini Ibrahim ilibidi achukue hatua. Kama angeendelea kukaa tu hapo ya kwamba baba Mungu amenifanya mimi nitakuwa mataifa, mimi nitakuwa mataifa, asingechukua hatua ya kutoka kwenye comfort zone yake na kwenda mahali ambako hakujui na kumwamini Mungu na kuchukua hatua ya kwenda mahali ambako hajawahi kwenda. You see, alipofanya hivyo, unaona hatua kwa hatua Ibrahim akaanza kuifanya ile ndoto ambayo Mungu alimwambia iwe yake ikawa yake. Unafahamu kisa cha kukosa mtoto, unafahamu kisa baadaye kawa na mtoto. You know, ilichukua muda, ni mchakato, si swala tu la kukaa na kusema ya kwamba sasa mimi namiliki magari alafu magari puu yameshuka. No, it's not like that. Unaona, kwa hiyo ni kweli ni lazima uwe kwanza na ndoto ya kwenda huko ng'ambo. Hiyo ni la msingi sana. Hakuna jambo baya sana kuishi bila ndoto. Huwezi kwenda mahali ambako utamani kwenda. Ni lazima niwe na ndoto ya maisha bora, ndoto ya huduma kubwa yenye mafanikio. Lazima niwe na ndoto ya maisha ya ushindi. Ndipo ambapo sasa itanisukuma kwenda huko ambako nimeota. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona wale wanariadha wale hata wa mbio fupi wanaposema on your mark, huwa hawainamishi kichwa kabisa 100% hapa. Huwa wanaangalia kule wanakokwenda, ya kwamba kamba ile nataka niwe namba moja, nataka niwe mshindi. Kwa hiyo anapo on your mark, moyoni mwake anasema I'm going somewhere. Ikipigwa go, ame gain strength ndani ya moyo wake, anaanza kuona ile mshindi wa kwanza anaipigiwa wimbo wa taifa, amepewa gold, anaiona ndani ya moyo wake. Alafu baada ya hapo ikipigwa risasi hakai hapo na kusema oh, asante Yesu nimeshakuwa mshindi wa kwanza, asante Yesu mimi nimeshachukua nani adhabu. Watu wanashangaa, mbona huyu mtu haondoki? Ananena kwa lugha. No. Hata kama ameokoka, maombi atakuwa ameomba kabla ya siku ya mashindano pale anapoambiwa on your mark, focus yake inakuwa ana generate strength kwenye mwili wake ya kwamba nataka niwe namba moja. Na akichomoka hapo, ndugu, ni kama risasi. Halafu akifika kule anasema asante Yesu, ahadi yako imetimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio is equal jitihada yetu plus Mungu. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili, huwezi kuwa na ndoto za kuvuka kwenda upande mwingine wa mto kama hujachoka kukaa upande huu. Kama wana wa Israeli wangekuwa one of the reason walikaa muda mrefu sana ni kwamba kule Misri walikuwa watumwa, na utumwa ni mbaya. Kwa hiyo sina muda wa kuelezea madhira ya utumwa. Unajua mtumwa anakuwa a thing, anakuwa ni kama kitu. Yaani mtumwa hamna tofauti ya mtu na mbuzi wake au punda wake. Unaona, anamtumia anavyotaka, anamfanya anavyotaka, anaweza akamuuza, anaweza akamchinja. Ndio utumwa. Kwa hiyo hali yao ilikuwa mbaya sana, lakini walipofika jangwani pale ni kama kulikuwa kuna mabadiliko kidogo. Sasa kidogo wako huru, halafu ghafla wanaamka asubuhi wanaona mana, wanakula mana, wanavaa nguo hazitatuki. You know, ni miujiza, miujiza, miujiza. Ni kama wakasema inawezekana maisha ndio, lakini Mungu hakukusudia waishie hapo. Maana ilikuwa ni chakula cha muda mfupi tu.
Maji yalikuwa yanatoka kwenye mwamba yale, ilikuwa ni muda mfupi tu. Mungu alikuwa anataka wafike mahali waende kwenye nchi ya ahadi, wakalime mashamba yao, wakafuge ng'ombe wao, wachimbe visima vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. You know, hilo ndilo lilikuwa kusudi la. Kwa hiyo kama huna shauku ya kwenda ng'ambo, kama hapa ulipo unaona ya kwamba ni sawa. Unajua katika muda ambao nimemtumikia Mungu, kwa kweli nimewahi kukutana na watu wa kushangaza wachache sana. Nimewahi kukutana na watu ambao wanayakumbatia matatizo kwa sababu tu ya kuhurumiwa. Yani they feel good wanapohurumiwa. Wanajisikia vizuri wanapoambiwa pole. Kwa hiyo wanayakumbatia hayo matatizo ili wahurumiwe. Hiyo ni roho mbaya sana na ikashindwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ni lazima ufike mahali useme ya kwamba hapa nilipo sio sahihi. Niko kwa muda tu, nitavuka, nitaenda ng'ambo kwenye nchi ya ahadi, kwenye mafanikio makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona, jambo la kwanza tulisema ya kwamba lazima mtu uwe na ndoto ya kwenda ng'ambo, lakini hiyo ndoto pia haiwezi kuja kama hapo ulipo upande huu wa mto umetosheka nao. Unaona, umetosheka nao. Unajua msukumo mkubwa uliomsukuma Paulo mpaka tunasoma habari zake kama mtumishi wa Mungu aliyefanikiwa sana ni kwa sababu kila mara alitamani ya kwamba afanye vizuri zaidi. Ukisoma kwenye waraka wake kwa Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13, anasema, ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo moja, safari ya mafanikio huwa inaanza na ndoto, shauku, passion. Lakini mbili, na huwezi kuwa na hiyo shauku kama upande huu ulionao, maisha ulionayo, mazingira ulionayo sasa umetosheka nayo, umeridhika nayo. Unaamka asubuhi, maana unakaa kwa mjomba, una miaka 25, 26, 30. Watu wakikwambia habari ya kwenda kufanya kazi, unaweza ukaona sasa ni ya nini? Kwa sababu mbona nakula kwa mjomba, mambo ni mazuri kwa mjomba, na mjomba hajawahi kuniinukia hata mara moja. You see? Lakini utakaa kwa mjomba mpaka lini? That's my question. Na yeye ni mwanadamu, leo yupo, kesho hayupo, kesho kutwa utaoa, au kama binti utaolewa. Hata kama mjomba au baba awe tajiri kiasi gani, ukaoa alafu ukamchukua huyo binti ya watu ukampeleka kwenu kwenye nyumba yenu hiyo yenye mafanikio makubwa sana. Unajua what happened? Huyo binti atakwenda kuwa tu ni kama mfanyakazi. Shit, serious. Ndio maana Mungu ana akili sana, akasema mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Umesikia? Atamwacha baba na mama, ataambatana na mkewe, and then hao watu watakuwa mwili mmoja. They will leave, watatoka kwenye familia yao ili wakajenge maisha yao. Hata kama wanaanza kwenye chumba kimoja, huyo binti ajisikie kwamba hapa ni kwetu. Unaona? Lakini kama utamleta kwenu kwa sababu umelelewa hapo, umeishi hapo, na kwa uzembe wako umeendelea kukaa hapo, unaona? Matokeo yake nini? Huyo binti unampeleka, atakuwa mfanyakazi, atakuwa anatumwa mpaka na wadogo zako, atakuwa anatumwa mpaka na dada zako. Anaamka asubuhi, shikamo, shikamo, shikamo mama, shikamo baba, shikamo, sijui mjomba kaja hapa, shikamo. Yaani ni shikamo, anakuwa hana amani. You see, Mungu hakosei aliposema ya kwamba mtu atamwacha baba yake. Tunapozungumzia kuacha pale, maana yake ni kwamba unaacha kisaikolojia, unaacha kiuchumi, unaacha physically, geographically, unakwenda mnaanza mji wenu ili muwe na familia yenu. Kama baba au mjomba atakusupport kuinuka hapo ni sawa, lakini ukimchukua huyo binti ukamleta hapo, na the same kama wewe ni kijana umeoa alafu umeenda kukaa kwa wakwe kwa sababu wana uwezo mkubwa, I'm telling you, utafyeka majani, utakata majani ya ng'ombe alafu utaelewa ya kwamba umefanya kosa kubwa sana. Biblia, Mungu hajawahi kukosea. Lakini jambo la tatu, huwezi kuvuka kwenda ng'ambo kama usipokuwa tayari kuchukua hatua ya imani, ukijua kuwa Mungu anaweza kufanya tena.
Tunafahamu kwamba walipotoka kule nchi ya Misri walikutana na kikwazo kikubwa sana. Na kikwazo kikubwa kilikuwa ni mto bahari ya Sham. Na sasa wanataka kwenda nchi ya ahadi, kikwazo chao kikubwa kilikuwa ni nini? Mto Yordan. Tumesoma katika sura ya 3 mstari wa 14, hata ikawa watu walipotoka katika hema zao ili kuvuka Yordan, makuhani waliochukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Basi hao waliochukua hilo sanduku walipofika Yordan, na nyayo za makuhani waliochukua sanduku zilipotiwa katika maji ya ukingoni, maana Yordan hujaa hata kingo zake na kufurika wakati wote wa mavuno. Unaona, kama wangeendelea tu kukaa kwenye hema, Baba pasua maji katika jina la Yesu, pasua maji, eti waamke asubuhi halafu waone sasa mto umekauka, ndipo waseme sasa huu ni muujiza. Na ndio changamoto yetu sisi Wakristo wengi. Yaani Mungu katika maeneo mengi anatusubiri tuchukue hatua ya imani. Mafanikio is equal to God and me. Kuna upande ambao Mungu, in fact upande wa Mungu alishafanya kwa sehemu kubwa sana. Ahadi zake ziko. Yaani sisi tunagombana na principle ya Mungu. Mungu amesha set ya principle. Ameshaweka nguvu kwa mfano ya uzalishaji kwenye mbegu. Ukipanda mbegu ya mahindi inaota, ukiacha it dies. Sasa Mungu anaangalia anasema nimeshaweka principle. Nimeshaweka principle kwamba ukipanda mbegu, ukalima ardhi na kupanda mbegu itaota. Ukafanya kazi kwa bidii na nidhamu utafanikiwa. Ukainvesti, unaona ukachukua talanta 5 ukawekeza, zitazaa 5, ukizifukia hazitazaa. Hiyo ni principle ambayo kwa upande wake Mungu ameshafanya. Sasa na sisi tukifanya kwa upande wetu, tunaona Mungu atakwenda kuleta mafanikio. Siku moja niliwahi kusema na ninaomba nirudie ya kwamba wakati Mungu analeta jua majira ya kiangazi, ni kama anatuambia wakulima, nendeni mkaandae ardhi. Na mnapoandaa ardhi, jua Mungu haleti mvua wakati huo. Anaacha kwanza muwe na muda wa kufyeka na nini na kuchoma majani. Mkimaliza hapo unaona analetaka kamvua fulani kadogo fulani. Watu wenye akili wanafahamu, wanakwenda wanatifua sasa. Wanatifua, wanatifua. Baadaye kanakuja kamvua kingine, mtu anakwenda anapanda. Unaona mvua anaileta Mungu, kwenda kupanda, ninakwenda kupanda mimi hizo mbegu. Nikishapanda Mungu analeta kamvua tena kingine, unaona mahindi yanachipua, maharage yanachipua, kama ni mpunga unachipua. Lakini unfortunately, kwa bahati mbaya sana, baadaye utaona na majani nayo yanachipua. Mungu anasema okay, nenda kapalilie. Mimi nimechipuza, wewe nenda kapalilie. Ni jukumu langu kwenda kutoa magugu. Kama ni ukiacha yale magugu yatameza maharage, yatameza mahindi, hutavuna chochote. And then Mungu atabaki anashangaa kwa sababu kwa upande wake ameshafanya, ameleta mvua, mimea imeota, majani yanapoota ni jukumu langu kwenda kuyapalilia. Unapoyapalilia, mahindi yanaota, yanaota, yanaota. Baadaye unaona mahindi yakifikaga level fulani, majani hayawezi tena kuyashinda mahindi. Unajua kuna level, nataka nikwambie kwamba ukifikia magugu hayakuwezi tena. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu you are above the magugu, you have conquered magugu. Magugu yanakuwa yako chini, wewe unakuwa juu, you are moving. Unaona? Kwa hiyo hapo sasa, yani magugu yanabakia tu, yana surrender. Kuna wakati mahindi yakifikia level fulani huwezi kuona majani chini tena, kwa sababu magugu yameshindwa na mahindi. Unaona, mahindi yamepanda juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona watu waliochoka kukaa ng'ambo hii ya mto na wanatamani kwenda nchi ya ahadi, ni lazima wachukue hatua ya imani. Naomba nisisitize, tunapozungumzia imani hatuzungumzii, hatuwatii moyo watu kukaa na kumsubiri Mungu bila kufanya jambo lolote. Unajua wana wa Israeli hawa wa Yoshua hao walikuwa ni kizazi cha pili. Kwa nini? Kwa sababu kizazi cha kwanza kiliendelea kukaa hapo. Pengine walikuwa wananukuu ahadi za Mungu. Mungu aliwapa baba zetu nchi ya ahadi. Ile nchi yenye maziwa na asali ni ya kwetu. Mafanikio ni ya kwetu. Magari ni kwa ajili ya watu wa Mungu. Nyumba ni kwa ajili ya watu wa Mungu. Vitu vizuri ni kwa ajili ya watu wa Mungu. Dhahabu na fedha ni mali ya baba yetu. Unaona?
Lakini waliendelea kubakia hapo kwa sababu gani? Inawezekana hawakuwa na ndoto yao, hawakuichukua ile ndoto ikawa binafsi ya kwao ya kwenda ng'ambo. Mbili, inawezekana walifika mahali wakaridhika na hapo walipo. Tatu, inawezekana hawakuridhika, lakini walishindwa kuchukua hatua ya imani. Walifikiri Mungu atakuja halafu ama atakausha mto ule, halafu habari itakuja, wale kwa watu walioko kwenye nchi ya Kanaani wamekufa wote kabisa, hakuna hata mmoja anayeishi. Kwa hiyo nendeni mwingie kwa ulaini mkaichukue ile nchi. No, it doesn't work that way. Haifanyi kazi hivyo. Unaona, walipochukua hatua imani, Biblia inasema makuhani walipolishika sanduku la agano. Mungu ni Mungu wa maagano, ni Mungu wa ahadi. Akiahidi atafanya, lakini kila ahadi ukiangalia kwa namna moja au nyingine ina a condition ndogo ndani yake ya kwamba kuna jambo ambalo lazima sisi upande wetu tufanye. Biblia inasema ukweli, kwa kupigwa kwake sisi tumepona, lakini haina maana ya kwamba Mungu anatutaka tuishi tu kwa uzembe, tuanze kunywa maji yasiyochemshwa, tusishughulike kabisa na mambo yamejaa ndani, tunasema hivi Bwana atatulinda. Hiyo inakuwa ni kama kumjaribu Mungu, you see. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo Mungu ni lazima afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua sisi hapa ZICC tulibadilisha methali mbili. Methali za wazee wetu zilikuwa zina maana sana. Zile methali ukisikiliza, wazee walikuwa wanatoa mafundisho ya namna fulani. Sio kwamba hatukuwa na elimu sisi, hapana. Wazee wetu walikuwa na mfumo wa elimu, lakini elimu yao haikuwa formal, haikuwa elimu maalum ya kwamba watu wakae darasani waandike, hapana. Walikuwa wazee wanakaa na sisi kwenye moto, wanatupa methali. Sasa kuna baadhi ya methali, lakini ukweli ilikuwa ni methali za manunguniko. Methali zingine zilikuwa ni za kulalamika. Utasikia mtu anasema aliye juu mngoje chini. Unaona? Sasa hii ni mtu ambaye analalamika ya kwamba mbona watu wanaendelea, waache tu, watashuka tu na wao. Kuna siku moja na wao tutakuwa nao hapa, waache tu. Sisi Kariakoo tukasema hivi, aliye juu weka ngazi, fuata yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni hii kwamba kama kuna mtu amefanikiwa hapo kanisani, basi unaweza ukajifunza kwake. Na wale ambao Mungu amewasaidia meinuka, wainueni na wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwainua wengine sio lazima uwape mtaji, lakini unaweza ukawapa knowledge, unaweza ukawapa ujuzi, unaweza ukawapa maarifa, unaweza ukawapa hiyo shauku, hiyo passion. Unaona kwamba inawezekana. Inawezekana. Kuna wakati fulani nakumbuka niliwahi kuwaambia vijana hapa, unajua kuna baadhi ya vijana, you have to go back to school. Si mlifeli si kwa sababu hamkuwa na akili, kutokana na mazingira nani, lakini bado wadogo. You have to go back to school. Siku moja niko Dar es Salaam kwenye kanisa, nilienda kusali DPC pale, Dar es Salaam Pentecostal Church. Nilijiendea tu mwenyewe nikakaa nyuma hapo nikaabudu, unaona, kwa sababu ninapokuaga mbali na kanisa langu natamani kwenda mahali nikaabudu na mimi nikawe mshirika, nisikie mtu mwingine anasema nami. Mchungaji nakumbuka alihubiri message ambayo sitakaa mpaka sasa ninayo kwenye notebook. Sasa nilipotoka nje nikutana na binti moja ananiambia, "Hey pastor, how are you?" Anazungumza Kiingereza safi sana. Akanipa story jinsi ambavyo nilimhamasisha siku moja zamani sana nilipokuwa nahubiri. Naomba nyinyi baadhi ya vijana, si kwamba mlifeli kwa sababu hamkuwa na akili, lakini kutokana na mazingira. Kumbe maskini yeye alikuwa amefaulu, lakini hakwenda kusoma kwa sababu baba yake na mama yake walifariki. Unaona, kutokana wakati ule majanga haya ya AIDS ndio yameanza, kukuwa na dawa za kwa hiyo wakafariki. Unaona, huyu binti ilimuuma sana. Anasema niliporudi nyumbani nikawa ninasikia lile neno go back to school. Go back to school. Kwa hiyo akaenda Dar es Salaam, akaenda kufanya yale masomo ya haraka, kusoma miaka miwili unafanya mtihani. Akafanya mtihani wa form 4, akafaulu division 2, akaenda A level akafaulu, amemaliza chuo kikuu. Na kutana naye sasa ana furaha kubwa sana. Kwa sababu gani? Amefanyia yani mimi nilichokifanya ukweli, sijampa fedha, sijampa mtaji, nimempa passion, nimemshawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini iko methali pia inayosema aliyekupa wewe sijui ndiye aliyeninyima mimi. Sisi Kariakoo tunasema ZICC tunasema aliyekupa wewe na mimi namtafuta. Yote hii ni kutiana moyo ya kwamba we are the family. Na jukumu letu ni kuambizana kweli na kufundishana kweli, kwa sababu kama tutadanganyana, unajua hatutafikia malengo ambayo tunakusudia kuyafikia. Leo natamani nizungumze na wewe Wewe ambaye unasema ya kwamba natamani kwenda ng'ambo, natamani kwenda hatua nyingine ya maisha, natamani kwenda kwenye mafanikio mengine. Wiki ijayo tutaangalia hatua ya pili ya somo letu hili, mafanikio, hesabu ya mafanikio, mtazamo wa kibiblia. Na leo tulikuwa tunaangalia juu ya shauku ya kufanikiwa. Tukasema kwamba lazima kwanza mtu awe na ndoto za kwenda ng'ambo. Mbili, lazima atafakari hali ikoje hapa tulipo, na usiridhike na hali ulionayo sasa, utamani kwenda ng'ambo. Tatu, chukua hatua ya imani. Kama Mungu anasema na wewe kufanya biashara, fanya utafiti mdogo na kadhalika kadhalika, anza kufanya hiyo biashara. Mimi nazungumza kitu ambacho nimekifanyia kazi for 10 years. Kwa miaka zaidi ya 10 nimekuwa nikihubiri hili kanisani na nimemwona Mungu akitenda kazi ya ajabu sana. Kuna siku nitaleta ushuhuda wa dada mmoja wa Kisukuma ambaye aliposikia juu ya yani juu ya siri ya mafanikio, Mungu pamoja na mimi, na nikamwambia ukichukua hatua, hata kama utaanza biashara ndogo, Mungu ataikuza hiyo biashara, ataikuza hiyo biashara, but you have to take a step of faith. Lazima uchukue hatua ya imani. Akaanza kuuza uji, baadaye akaongeza uji na karanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye biashara ile uji na karanga ikawa kubwa, akawa anabeba, anaweka kwenye mkokoteni, anakwenda anauza, anatembeza, anauza, anauza. Baadaye akaajiri watu wengine kuuza uji. Hivi ninavyozungumza ana maduka mawili. Kuna siku moja tutakuletea ushuhuda wa huyu dada, hata kabla ya somo tutakuletea ushuhuda wa huyu dada, uone ya kwamba haya ninayosema ninamaanisha kweli kweli. Ndio maana ninaitwa Viwango na Uwiano, Balance and Standard. This is a philosophy, sio jina la utani. This is my philosophy, na nimefanyia utafiti wa kina. I am a theologian. Nimesoma theology, nimeisoma Biblia sana. Nina BA in Bible and Theology, na Masters in Leadership kwenye mambo ya theology, na masters nyingine ya divinity. Hivi sasa hivi nachukua doctorate pale kwenye chuo chetu cha Dodoma, lakini kupitia chuo cha Togo kule Pan African Theological Seminary, kituo cha Dodoma. Nimeanza kuandika desk. Kwa hiyo I am a researcher, nimefanya utafiti juu ya mambo ninayofundisha. Na ndio maana hii sio Bible study ya kawaida, hapana, ni kuchimbua maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alichukua vitu vya thamani akaviweka chini. Dhahabu huwezi kukutana nayo juu juu, hapana, dhahabu iko chini. Ili upate dhahabu you have to dig deeper, unabidi uichimbue kweli kweli. Kama mnataka mambo ya shallow shallow, kwa kweli samaki wale wakubwa hawapatikani bahari ndogo, wanapatikana kwenye hiyo bahari kubwa yenye kina. Kwa hiyo tutakuwa tunachimbua maandiko, na kama utasafiri na mimi na baadaye kupata kitabu ambacho nimekiandika, ninaamini kabisa ya kwamba your life will never be the same. Mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu anatupa maarifa sasa kupitia neno la Mungu lililopimwa katika mizania sahihi, neno ambalo lina viwango na uwiano. Nataka tuombe. Inawezekana uko hapo kwenye hali fulani na unatamani utoke kwenye hiyo hali. Weka hamu sasa ya kutoka kwenye hiyo hali. Na kama wiki ijayo usikose kufuatilia hiki kipindi. Kila Jumatano saa 3 kutakuwa na hiki kipindi, tutakirejea Jumamosi na wiki ijayo. Maana yake ni kwamba tuna kipindi kingine kama hiki. Kwa hiyo waalike na rafiki zako na jamaa zako, waambie ya kwamba ni saa ya kufunguliwa kupitia neno la Mungu. Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Utukufu na adhama vina wewe, heshima ina wewe. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako. Naomba Mungu tusaidie. Tusaidie mwana tulielewe. Tusaidie tuliamini. Tusaidie Bwana tukalitendee kazi ili likalete mabadiliko yanayokusudiwa. Fungua ufahamu wetu, fungua akili zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Shetani ambaye huja na kuliondosha neno ndani ya mioyo yetu, tunampinga in the name of Jesus. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kuangalia vipindi vingine vya Joy Gospel TV. Injili iendelee.